Hello, Mr. Right Season 6.
Hypertension in the la la, every no disallow, no killing me kitana. I know you're waiting, I run hastily to you. In my Panamera, hola, hola, oh. I'm levitating, I feel like to see when you whisper na kupenda. The thing you put for this your dollar, got my heart, got my soul on love, and I wanna go crazy.
The most paid MC in Tanzania, anayewavutia wengi kwa sauti yake ya mvuto.
Oh yeah.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, on stage Mr. Right Season 6. Huyu ni MC
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Garabi.
Oh yeah.
Sijasikia miluzi, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi. Oh lo lo. Aiwena. Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita. Twende, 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 twende. Hey! Twende, twende, twende. E Bwana, piga kelele za kutosha wewe. Hello! Hello! Si mnanielewa nyinyi? Hello! It's a season 6, ladies and gentlemen. Tumesubiri kwa muda mrefu sana. Ma-DM kule kwenye Insta zetu za kutosha sana. Wenye namba zetu za simu ni nyingi sana. Wenye akaunti zetu za Facebook jamani, sijui wenye email wote wanaulizia Mr. Right inarudi lini? Are you ready for season 6? If you're ready for season 6, make some noise. Oh yeah, mimi naitwa Gara what? Yes, I'm the main man himself. Since season 1, 2, 3, 4, 5, now is
Tajiri.
tunakuambia usione. Sijawasikia, sijawasikia. This time around tunakuambia usione. Usione. Sema usione so, usione so. Thank you. And this is how we do, ladies and gentlemen. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, of course, tumekuwa na time kubwa sana ya kufanya mahusiano mazuri kwenye msimu wa 5. Tumekuwa na wakati mzuri, timu nzuri ya Mr. Right imefanya kazi nzuri, mahusiano mengi yamezalishwa hapa hapa kwenye stage ya Mr. Right, lakini haiwezi kuwa kama ilivyokuwa kwa sababu ukiangalia stage imebadilika. Stage ya kinyama sio ya kinyama. Mbona mshangilii bwana nyewe vipi? Woo! Ukiangalia this time around, ladies and gentlemen, unaniangalia kutokea nyumbani kupitia ST Bongo. Tuna kitu kinaitwa photo booth. Make some noise for photo booth. Kana kwamba chosi mabibi na mabwana kwenye stage ya Mr. Right this time around. Yes. Naomba niintroduce kitu, tuna bonge la game hapa. Sema bonge la game. Make some noise for bonge la game. Lakini pia tuna got a box. Make some noise for the box. Yes, hili ni bonge la zawadi mtu wangu, lakini haijaisha. Sema haijaisha. Mabibi na mabwana, for the very first time toka Mr. Right Show ianze, season ya kwanza, ya pili mpaka ya tano, hii ya sita, kwa mara ya kwanza Tuna DJ Booth, mtu wangu. Piga makofi mengi, piga shangwe nyingi. Lakini kana kwamba haitoshi, ambaye amesimama pale anafanya mafekeche mafekeche. Unafanyaje vile? Wewe DJ Buff.
Buffy, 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 Buffy.
Sasa DJ Buff. Eh bwana, mambo vipi DJ Buff? Unajisikiaje kwa kwenye show ya Mr. Right kwanza?
Najisikia kama it's an opportunity. It's a really good opportunity.
Wale ambao mfahamu DJ Buff, of course is among the best DJ in town. Anafanya vitu vizuri sana huko mjini. Wale ambao wanakwenda kwenye sehemu za starehe wanafahamu vibe lake. So kuwepo kwenye stage ya Mr. Right, mimi mwenyewe kama the host himself najisikia kuwa blessed sana bro. Karibu sana kwenye show and it's my hope takwenda kuwa na wakati mzuri au vipi? Kabla hatujaendelea, nilikuwa naomba hawa wanangu hawa tu vibe walau nyimbo moja tu. Nyimbo moja tu afu ni vibe nao au vipi bwana? Yes, sema we Bafu, we wanna party wote. Siwasikii Bafu, we wanna party.
The lion is here.
Oh yeah, DJ Buff, hey. Wote twende. Aha. Siwasikii. Twende pale. Woo! Aha. Hapo. Wote. Kama unasomea hivi. Twende. Eh bwana, umetisha sana, jipigeni makofi, jipigeni makofi, jipigeni makofi. You might have a seat now. Mnaweza mkaketi. Shout out to my brother DJ Buff. Of course tuko nice sana na vibe ndo ambalo lipo this time around, tunakuambia usione. Usione. Karibu sana kwenye msimu wa sita wa Hello Mr. Right Show. Mtazamaji ambao unatazama kupitia S Bongo hivi sasa, najua umesubiri kwa muda mrefu, mnaitana itana kama nawaona. Yes, tumerudi and we are back like never left. Yes, tuko hapa na mimi naitwa Gara B, sijakamilika bila yule ambaye anakuwa upande wangu siku zote. Oh yeah. Mtoto fulani hivi, mzungu sio mzungu, mwindi sio mwindi, mpemba sio mpemba, yani hata eleweki eleweki. Yani uzuri uzuri ndo kwake unakopo umetamaraki zaidi. Mabibi na mabwana, unajua namzungumzia nani? Nani? Piga makofi mengi kwa Aaliyah.
The most beautiful female host in Tanzania. The Arachuga Girl. Arachuga Girl. Ladies and gentlemen. On stage, Mr. Right Season 6. Huyu hapa, Aaliyah. Aaliyah.
Make some noise.
Yeah.
Yes.
How we turn this house we live into a prison. Guess you wish you never fell in love with me. Don't know how we got to not sharing the kitchen.
I miss you, Aaliyah.
Sometimes I wish that we didn't vibe to deep.
Yeah.
We lose sleep arguing.
Okay. Hello.
Hello. Mko poa? How y'all doing? You're good? Mmefurahi kurudi? Mmefurahi tumerudi. Kurudi tena.
Tumerudi wote.
Tumerudi wote. Nilishajitoa.
Yes.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hello.
Miss Right.
And this is season 6. Season 6 ya Mr. Right imebeba mambo mengi sana makubwa.
Big time.
Of course, I mean utakuwa unaona, you could see it for yourself. Sasa hivi ukiwa unatizama, kuna utofauti mkubwa sana hata katika setup yetu.
Sure.
Sasa hivi lovebirds wetu watakuwa pale, Mr. and Mrs. Right, kwa ajili ya kupiga picha, si ndio?
Hello. Hello.
Alafu kwa hapa kuna games, kwa pale DJ Buffy, what's up? Yeah.
Boo, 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 boo. Yeah.
And that's how we do.
Oh yeah.
Hii ni msimu wa 6 wa Mr. Right ambao unatazama sasa hivi kupitia Star Times, kingamuzi cha Star Times, ST Bongo channel namba 161 kwa antena na namba 401 kupitia Dish.
Dish.
Lakini kama unahitaji updates nyingi, kama una maoni vyovyote vile, just keep it locked kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram at Mr. Right Show au pia kupitia ST Bongo, si ndio?
Sure.
I'm right, yeah?
Uko vizuri.
All right.
Hujasahau, haujasahau.
Siwezi kusahau.
Nilijua umesahau, eh?
Oh, hell no.
Okay.
Siwezi kusahau. I'm super excited kwa msimu huu wa 6.
Uko vizuri. Me as well kikweli.
Are you excited as well?
Big time, big time, na ukiangalia audience in the vibe, lakini pia mandhari pia inashawishi kuwa na lile vibe.
Yeah. Mm-hmm. Of course.
Bila shaka mtazamaji ambaye alikuwa anatusubiri hivi sasa kama anawaona jinsi ambavyo wameitana, wameshikilia remote, ambaye anahamisha tu.
Yani.
Nenda wapi wewe? Tulia, tulia. Mwambie tulia. Anahamisha remote, tunamwambiaje? Mtoto mdogo.
Yeah. What's new?
Bwana, vipya ni vingi Alia.
Yes.
Na kwa namna ya kipekee kabisa nimekwisha muintroduce DJ Buff, tuko pale, umemuona mshikaji wako yule, eh?
Yeah. DJ Buffy, we go way back by the way na Buffy.
Nipe story yako na DJ Buff.
Yeah, sisi tuna
Sababu nilishtuka kidogo niliposikia mnafahamiana. Sababu Buff akaniambia hivi, Garabi, unajua Alia mimi namfahamu kitambo.
Yes, of course.
Nikamwambia a Buff wewe. Unajua tumekuleta hapa mwanangu, dakika 0 tu unaweza kujifanya unamfahamu mrembo. Vipi story yako na DJ Buff ikoje?
No.
Eh?
That's my friend. We go way back.
For real?
Kitambo, tangu tuko high school. That's my high school mate.
Oh yeah?
Tumesoma shule moja na katika hustles tunakutana sana tu DJ Buffy.
Okay.
So we go way back. I'm super happy kumuona yuko part of this team.
Oh yeah.
Umejoin the family. Hii ni Mr. Right. Karibu sana. Feel at home.
Once again, make some noise for DJ Buff.
Yeah.
Buffy, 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 Buffy.
Woo!
So Alea, mengi yapo on board na mengi yanatakiwa yaonekane kule kwa wadau, lakini naamini watu watakuwa wanajiuliza this time tunakuwa na warembo wangapi?
Yes. Mm-hmm.
Ukiangalia huku kuna podium 6 na huku kuna podium 6, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo warembo ni wangapi hao?
Exactly. Warembo ni 12.
Warembo ni 12.
Ndio.
Okay. Mimi nafikiri tuwalete ama
It's about time. Kwa sababu watu wasichoke kutusubiri. Sijui umeelewa. I know wamekuwa patient sana na sisi.
Yeah.
Kwa hivyo tuwape ile kitu wanataka. Unasemaje?
Sure.
Yes.
Lakini pia msione so kutuambia chochote kupitia digital platform zetu kule, Instagram, YouTube, popote kule ambako tunaposti vitu hivi, usione so kutuambia bwana mnawachelewesha hao warembo, si ndio eh?
Mm-hmm.
Alafu sisi tutakuwa tunajiongeza. Kwa hiyo kwa sasa tumejishtukia, ndio maana nataka kuwaleta warembo, au vipi eh?
Yes. Of course.
Jamani, are you ready for the beautiful ladies? Are you ready for the single ladies? Eh, bwana sema usione so, usione so, usione so.
Sione so, sione so, sione so, sione so.
Piga makofi kwa single ladies.
Woo!
You be number one, you be number one.
Hey.
Karibu.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Woo!
Right.
Ay.
You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Jamani, jamani, jamani.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Ho.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Next. Walete.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hello.
Hey.
Hello, Mr. Right. Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right.
Beautiful.
Kila kitu naona uko right.
Hey.
Hello, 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 Mr.
Hello.
Right.
Basi sawa.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Ongeza makofi.
Right. You be number one in my
Next.
Twende.
life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right.
Hey.
In my life, you're my sunshine.
Hey.
In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu,
Whoa!
Okay.
kuona unafurahi, sababu we number one. Mbayu wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Mwambie.
Ah, ah, ah. Bila yeye siwezi songa.
Wow.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Mrs.
Right.
Right.
Hello, hello, hello,
Mr. Right.
You be number one in my life.
Okay.
Ai.
Be number one.
Hey.
Okay.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
We.
Maisha yangu juu juu, moto wa
Jamani.
Nye, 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 nye.
kifuu, bila wewe siwezi.
Woo!
Hamna kitu nachofanya
Twende. Hey, Alia.
Garabini basi jamani.
unakosea, kila kitu naona unapatia.
Twende hapo mama.
Woo!
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right.
Hey.
Wote twende.
Kila kitu naona uko right.
Hello, hello, hello.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Hello, hello, hello.
Right. Hello, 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 Mr.
Hello, hello, hello.
Right. You be number one in my life.
Yeah. Thank you, DJ Bob.
In my life, you're my sun.
Naomba muwapigie makofi ya kutosha warembo wetu 12 jamani. Warembo sio warembo. Lakini amini usiamini wako single. Hem, tusikitike kidogo, tusikitike.
Nimekuona pale yametaka kukushinda.
Yani hivi kazi mimi nawezaje?
Nusu shingo ivunjike, kageuka na macho.
Hii kazi mimi nawezaje? Msimu wa 6 kweli. Wanakuja mtoto mrembo amenyoka.
Unajua ukitizama hawa warembo utajiuliza na huyu naye anakuwaje single?
Eti hata huyu.
Hata huyu.
Hey.
Lakini sasa inakupa majibu, ndio maana tuko hapa.
Sasa Alia, najua umeniona kinase nimeshangaa.
Yes.
Nimeshangaa kwa vingi, lakini nimeshangaa zaidi kwa sababu nimeona sura ambazo sio ngeni.
Jamani.
Kuna sura ambayo sio ngeni. Legendi, legendi. Alafu huyu legendi huyu bwana sio ngeni, sio kama nilikutana naye sijui wapi. Nilikutana naye hapa hapa, nilimuona hapa hapa.
Hapa hapa.
Na nilimkabidhi mshikaji hapa hapa, nikatangaza Mr. and Mrs.
Right.
Lakini leo unamwona anarudi. Sasa tunajiuliza. Kwa mimi nilimshangaa kwa mengi ujue.
Una dhambi wewe.
Hivi sio ushamfahamu huyo mtu?
Umemshangaa. Hebu tuone katoki yake. Njoo.
Nipige nyimbo, piga nyimbo.
Twende.
Piga nyimbo Mr.
Twende.
Right.
Katoki yake.
Yaani mimi nilimkabidhi mtu hapa na aliondoka hivyo hivyo na ule jamaa.
Ehe. Nakumbuka unanadisia kama sikuwepo nikuwepo.
Unakumbuka? Ulikuwepo? Aliondoka hivyo hivyo.
Nakumbuka.
Lakini leo amerudi na mshangaa.
Twende.
1 2 3, let's go.
It's the kids, baby.
Ona. Yaani anakaga jamani. Anyways, jokes aside, yeah?
Huyu ni nani unafikiri tunamzungumzia?
Jokes aside, amerudi msimu wa 6, sio kesi, sio dhambi.
Yeah. Sio kesi, sio deni.
Sisi tupo kwa ajili yako.
Na tunakwambia usione so.
Na wala usione so.
Winnie.
Kitu gani kimekukuta?
Jamani.
Ndugu yetu tunakuzungumzia wewe, Winnie Makatwek. Ulikuwepo season 5. Uliondoka na ule jamaa alikuwa anafanya kazi gani tena?
Anauza supu.
Muuza supu. Muuza supu.
Yule wa kule nini?
Goba.
Maeneo ya Goba.
Goba si Madale.
Si ndio? Ni Goba au Tegeta?
Goba.
Goba.
Goba, hey.
Goba.
Muuza supu. Tulikupa muuza supu hapa. Tukasema wewe utakuwa unatengeneza chapati. Sasa imekuwaje?
Akasema mapenzi sio pesa. Yaani nimempenda.
Tumeachana kwa sababu ya dini.
Ya nini?
Kwa sababu ya
Dini.
Kumekucha.
yeye Muislamu.
Kumekucha.
Yeye Muislamu, mimi Mkristo. Tuliendaenda, nikamwambia bwana tubadilishe dini. Akasema hawezi. Basi tumeishi, nikamfumania bwana. Nikamfumania.
Ukamfumania tena? Kwa hiyo ulipigwa tukio mbali na dini lakini ukapigwa tukio.
Nikapigwa tukio.
Kwa hiyo mmeachana kwa sababu ya dini au kwa sababu ulimfumania?
Kwa sababu ya dini, huyo mdada alikuwa Muislamu na akaniambia hivi, mimi nikwambia ubadilishe dini hutaki. Kwa hiyo nimeamua niwe na huyu Muislamu mwenzangu.
Du.
Yeah.
Jamani mna roho ngumu nyie.
Kwa hiyo ukasema urudi
Usijali mwana.
Nikasema nirudi.
pale pale tulipokupa uje kumpata mwingine.
Nije nimpate mwingine.
Kwa sasa hivi ukimpata Muislamu inakuwaje?
Mkristo.
Kwa sababu vigezo cha kwanza awe Mkristo.
Yeah.
Na umekuja na vigezo gani vingine ambavyo vimeongezeka this time? Awe kama Big Buff pale.
Tajiri.
I like that.
Awe kama tajiri, eh?
Buffy, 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 Buffy,
Pesa muhimu.
Unasema?
Buffy.
Pesa muhimu.
Pesa muhimu. Kwa hiyo awe Mkristo lakini pesa pia awe nayo.
Kajana mapya safari.
Yeah.
Kwa ngoja nikuulize, yule aliyokuambia ubadilishe angekuwa na pesa, angekuwa hauzi supu kaka wa watu, ungebadilisha, si ndio?
Ambayo
Ningejifikiria.
Angebadili huyo, si ndio?
Okay. Basi Winnie amerudi, tuko naye na tuone kile ambacho atakiambulia kwenye msimu huu wa 6 ambao tunamwambia usione so, na yeye nafikiri ameishi na hiyo kauli mbiu, amerudi, hajaona so. Mpigeni makofi tafadhali, mpigeni makofi.
Hajaona no.
Yes, Winnie, she's back. Okay. Alia, tuna warembo wengi, natamani kuzungumza na kila mmoja ambaye amekuja kwenye msimu huu wa 6, na wote ni warembo, warembo wa kila aina, wa kila rangi, wa kila shape, wa kila hate.
Yeah. Sana.
Naomba upande huu ni uache kwanza, ngoja nimalizane angalau nizungumze na nani hapa? Naomba nizungumze na Johari. Johari.
Lady in red.
Mambo vipi Johari?
Poa.
Karibu kwenye msimu wa 6 wa Mr. Right Show.
Asante.
Umeshabahatika kuiona show hata moja labda misimu iliyopita?
Ndio, nishawahi.
Umekuwa ukifuatilia?
Ndio.
Niambie imani yako kwa Mr. Right Show mpaka kusema kwamba acha na mimi nije nijaribu bahati yangu.
Ndio, nilikuwa nafuatilia channel, nilikuwa naipenda sana.
Okay.
Nikatamani siku moja nije nishiriki na nimefanikiwa.
Umekuja kushiriki kwa sababu uko single, umekuja kushiriki ili uonekane kwenye TV?
Kwa sababu niko single.
Okay, na umekuwa single kwa muda gani Johari?
Na kama mwezi.
Johari. Pengine mwenzio alikuwa anakutania. Jamani.
Johari mwezi tu akaona yani ni mie.
Mwezi ona ya nini?
Ngoja niingie kwenye Mr. Right.
Hajaona so.
Jamaa ambaye ulikuwa naye yeye ndo alikosea ama wewe ndo ulikosea?
Yeye ndo alinikosea.
Naijua hiyo.
Tangu lini ukaona mwizi anajikamata?
Alifanyaje?
Alinicheat.
Alikucheat. Neno hili ni geni?
Neno hili sio geni.
Baby, calm down, calm down.
Hii neno labda kama wewe ndo mara ya kwanza kuja mjini, si ndio? Lakini kwa sisi wenyeji, kwa hiyo umechitiwa, si ndio?
Kabisa.
Ndio.
Amekuchiti mara ngapi ilikuwa?
Mara nyingi sana. Kama mara, yani siwezi kuhesabu maana nimemfumania sana.
Okay.
Ndio.
Sasa Aria, Huyu amechitiwa kwenye mahusiano na ndani ya mwezi amesema ngoja niende kwenye Mr. Right. Imagine angekuwa kwenye ndoa.
Angeenda hapo?
Napata picha.
Au angekuja hapa?
Angekuwa kwenye ndoa, yani amechitiwa akaondoka.
Lakini yupo kwenye ndoa.
Hey.
Lakini mimi sijiulizi swali hilo kiukweli. Mimi najiuliza sasa imebadilika nini kama ulichitiwa mara nyingi na ukaweza kuvumilia? Sasa hivi kimebadilika kipi mpaka ukaamua kuondoka?
Ndo sielewi. Sasa ndio maana nataka nimlete kijana mmoja ambaye yeye hana hata mwezi kwenye maisha ya ndoa.
Okay.
Yes. Ameingia kwenye ndoa hivi karibuni tu, amefunga pingu za maisha na mwenza wake. Lakini kabla hajafunga ndoa alitoa hit track ambayo kwenye maharusi. Unajua mimi nipo kwenye maharusi.
Nakuelewa.
Yaani hakuna harusi ambayo haigongi huo wimbo. Kwa maana hiyo huo wimbo umeanza kuwasherehesha wanandoa kabla yeye hajaingia kwenye ndoa.
Kabla yeye
Ladies and gentlemen, piga makofi mengi kwa Asa Gwile.
Nisikie vigeregere. We. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako.
We. Aha.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyo
Mari wewe.
lololo, ayoyo lololo,
Johnny mcheze naye.
we mzuri,
Johnny mcheze naye. Mpate mpako.
umebarikiwa he, nakupenda lolololo, switi wewe, nakupenda wewe, twende namna hii.
Nakupenda wewe. Hey.
Nakupenda wewe.
Twende.
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha.
Mama. Nye.
Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha.
Nani?
Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe,
Welele. Toto la kitanga. Sweetie, sweetie. Piga kelele.
mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri, umebarikiwa
Twende. Sweetie wewe.
nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe.
Mwali wewe. Sweetie wewe.
Aha. T t t t t t aha.
Ah ah. Ah ah.
T t t t t t.
Ah ah. Hey hey.
Ah. We twende namna hiyo, twende namna hiyo.
Woo! Piga vigelegele kina mama, vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Aha. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe.
Wewe. Wewe. Wewe hapo. You. Ah. Welele. Toto la kichuga. Sugar baby.
Ah, twende wote mwali wewe, lolo lolo,
Mwali wewe.
Sweet
niwasikie, we mzuri,
Alia vigelegele basi, alia vigelegele. Vigelegele alia.
umebarikiwa
Piga kigelegele alia.
nakupenda lolo lolo switi wewe, umebarikiwa mwana mwali, umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa.
Sasa je. Ah. Unanipa harusi vibe alia. Wote wote.
Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari.
Twende.
Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari.
Leta. Waite.
Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari.
Leta. Waite.
Leta shampeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari.
Hey. We.
Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe uniite mi baba yoyo.
Yo yo, mama yoyo, umejuaje huyo?
Hey!
Sawa, tujenge familia, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo.
Welele. We wale. Sweetie, sweetie. Jamani, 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 jamani.
Usikie, we mzuri,
Sitaki mimi.
Mwali wewe.
Sitaki mimi.
umebarikiwa he,
Sweetie wewe
nakupenda
wewe.
lolo lolo,
Sweetie wewe
we mzuri,
nari wewe sweetie wewe.
umebarikiwa he, switi wewe, nakupenda wewe, ah, nakupenda wewe.
Eh, bwana piga makofi kwa Asagwile.
Yeah.
Buje, buje, buje. Aha, thank you so much.
Woo! Warembo naomba mrudi. Once again tupige makofi mengi, tupige makofi mengi Asagwile.
Thank you so much, my brother Garabi. Yes.
Oh yeah?
Ah, this is so beautiful.
Umeipenda?
Sana.
Sasa nikwambia is a leading song ya harusi this time around East Africa, unielewe.
Mwali wewe. Yeah.
Lakini Asagwile, wimbo umeutoa kabla haujaoa. Eh?
Kabisa.
Ni kwamba ulikuwa una maono kwamba unakwenda kwenye ndoa ndio ukaudedicate kwa mkeo, ama ni mashairi tu ukaiandika yalikuja alafu ukapita naye?
Yeah, of course nilikuwa na maono nikaidedicate kwake na target ilikuwa ni mwezi wa 10 na imetimia.
Okay?
Kama unavyoona ring iko hapa.
Jamani, mpigeni makofi mengi.
Ehe. Oh, ndio hivyo my brother. Kila kitu kimeenda kama ilivyotakiwa.
Wimbo umetoka lini?
Wimbo umetoka before, umetoka kwenye mwezi wa, kama sikosei ulikuwa wa 9 ule.
Okay.
Wa 9 ya mwanzoni nakumbuka.
Asagwile ni mshindi wa mashindano makubwa ya kusaka vipaji Bongo Star Search, ambapo umeingia kwa awamu mbili.
Yeah. Yes.
Hem, tuambie, ya kwanza ulishiriki, ulichukua nafasi ya ngapi? Ya pili ndo kawa mshindi.
Okay, ya kwanza ilikuwa mwaka 2018, wa kwanza alikuwa Fina.
Okay.
Ehe, yes.
Fina huyu upo nyonyo.
Yeah, Fina.
Upo
Wewe ulikuwa namba ngapi?
namba 2.
Ulikuwa namba 2?
Yes.
Okay, pigeni makofi jamani.
Nice.
Ikawaje ukarudi kwa mara nyingine tena BSS?
BSS ikatoa option nyingine ya All Star. So ilipotoka BSS All Star, yani kuanzia washindi wa pili, wa tatu na kuendelea, kasoro mshindi wa kwanza tu. Kwa hiyo nikapata nafasi tena ya kurudi kushiriki. Mwenyezi Mungu ni mwema, ndo nikapata ushindi wa kuwa namba 1.
Kwa hiyo wewe ulishinda kati ya mastaa wa Bongo Star Search.
Yes. Kabisa kabisa.
Bwana, once again mpigeni makofi Asagwile.
Thank you so much.
Okay.
Yeah.
Ila Asagwile ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Hivyo ndivyo ambavyo nafahamu.
Ndio. Yes, kabisa.
Umebadilika? Eh?
Kama unavyojua, ukisoma hata katika kitabu cha Suleiman kimefundisha juu ya upendo.
Eh.
Upendo ndo Mungu mwenyewe.
Okay.
Hichi kinachoendelea hapa, Mr. Right, hii ni maana ya upendo, kuwakutanisha watu kwenye love, na ndo kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikiimba upendo haimaanishi nimemwacha Mungu, na maana yake niko ndani kabisa kwenye pendo la Mungu kabisa.
Upo ndani kabisa. Okay. Sasa Asagwile, nataka tuendelee tupige mastori mawili matatu, na una ngoma nyingine umeitoa ambayo inamuelezea nani?
Yes. Yeah. Of course. Baba. Na wewe ndio baba mwenyewe.
Inamuelezea baba. Na mimi ndo baba mwenyewe. Ah, sema gara baba.
Ehe. Gotta be, gotta baba.
Sema gara baba. Gara what?
Garababa.
Gara what?
Gotta baba.
Ah, niamkieni. Baba, maba, maba.
Maba.
Na huyu ndio mama wa biharusi. Twajibi.
Twajibi.
Bwana Asagwile, hongera sana, tunafurahi kuwa nawe siku hii ya leo, na kwa namna ya kipekee kabisa kuna mengi.
Yes.
Alia ana maswali mengi kwa ajili yako, mimi na maswali mengi kwa ajili yako.
Yeah. Kabisa.
Na kabla haujaondoka hapo, of course tutakwenda kusikiliza baba. Kwa sasa naomba ukatulie pale na alienda kae pale.
Okay.
Alia, mkaribishe mgeni, mpigeni makofi Asagwile.
Okay, thank you.
Yay.
Yes, sasa Alia, Asagwile ameingia, lakini bado hatujakamilika hapa, si ndio?
Aha. Ndio. Hatujakamilika kabisa.
Tunataka tukamilike ili mengi yakapata kuendelea.
Jamaa.
Kumbuka ni msimu wa 6 wa Hello.
Mr. Right.
Tunakuambia usione.
So.
Tunakwenda break kwanza, alafu tutarudi baada ya break, alafu tutakwenda kukwambia ni kitu gani kinafuata. We got a beautiful and amazing surprise for you, so stay right there. We'll be right back. So, Usione so.
Sione so, sione so, sione so.
Yes, urudi alia.
Yes, we are back.
Au wewe unaona so?
Siwezi kuona so, Garabi.
Kweli. I'm sorry.
Siwezi kuona so. Unanikosea sana.
Samani.
Yes, msimu wa sita wa Mr. Right umerudi and of course tumetoka break. Now we are back. Lakini nikukumbushe tu kwamba unatizama sasa hivi Mr. Right kupitia kingamuzi pekee cha Star Times channel namba 161 kwa antena na namba 401 kupitia Dish, na ni kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo. Kwa hivyo hakikisha haubanduki, kuna mambo mengi mazuri kama ulivyomsikia Garabi.
Sure. Hakikisha ufanyaje?
Habanduki.
Afanyaje?
Habanduki.
Kwa hiyo tulia mtoto mdogo, tulia.
Atulie hapo hapo. Mambo mengi mazuri, lakini pia surprise ni nyingi leo. Ama anakosea?
Sure. Ndio.
Yes, umetuahidi surprise, kwa hiyo tunasubiri surprise yako, yeah?
Oh yeah.
Yes, lakini pia in the meantime unaweza kudrop your comments, maoni yako kupitia Instagram pages zetu za @MrRightShow, lakini pia @stbongo kupitia Instagram.
Big time. So surprise ya kwanza tumekuletea warembo, umeona sura mpya.
Yeah.
Kuna sura moja ambayo wengine pia mlikuwa mmekwisha note na mkasema ni yeye, na ni kweli ni yeye.
Gwiji.
Winnie is back.
Yes.
Stage tu yenyewe ni surprise ya kutosha, lakini pia tumekuletea mtumishi wa Mungu na mwanamuziki wa nyimbo za Injili Asagwile yule pale, surprise hiyo.
Kabisa. Yes.
Je, are you ready for the next surprise?
Yeah. We are. Are you ready?
Are you ready? Okay. Sema mlete, mlete.
Mlete, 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 mlete.
Unajua
What?
sijui namleta, lakini nikiwa na mixed feelings. Easy. Umeona alichokifanya yule bwana wakati tunawaambia kwamba tupo na msimu wa sita. Sasa nina mixed feelings. Before nilikuwa naona kabisa kwamba maisha yatakuwa mazuri. Lakini kwa jinsi ambavyo ninaona tulikuwa tunakwenda kuanza hii episode ya kwanza, ni Mungu anisaidie. Au wewe unaonaje?
Usione so.
Nisione so.
Usione so.
Liwalo?
Naliwe.
Naomba nimlete.
Tupo hapa.
Nimlete.
Aje.
Nimlete the new host wa Mr.
Mlete.
Right Show. Yes, wengi mnamjua kwa maneno yake ya shombo. Wengi mnamjua. Yaani ukienda hivi anaenda hivi alafu anakupiga pale pale. Wengi mnamjua kwenda kupiga kwenye mshono. Na tukasema this time kwenye usione so, analeta so hapa atakwenda kupambana naye.
Yes.
Ladies and gentlemen, are you ready? Piga makofi mengi kwa Dr. Kumbuko.
Hii ni sauti wanangu wauni, piga makofi, piga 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 makofi, piga
Uswahili upo kiganjani kwake na udambu wa mtaa, hapo ndio mahala pake. On stage ya Mr. Right Season 6,
Hey.
piga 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 makofi, piga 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 makofi, piga piga piga.
huyo ni Dr. Kumbuka.
Tunaenda kushoto. Naomba tuende kushoto hivi kwanza. Naomba tuende kushoto namna hii, tuende kushoto kulia, sivyo eh? Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Ukiona mwenzao anazubaa, mtie bao kidogo, mtie mbata kidogo hapo.
Aliyesema
Namna hiyo, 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 namna hiyo. Bigi umetisha sana, Bigi umetisha sana, umetisha, umebua. Kweli sasa hivi mambo mapya. Ili jambo zito.
mambo mapya kuwepo.
Garabii kaa mbali na mimi futi 13.
Niko huku.
Nitakupiga mtama kimo cha mbuzi.
Nipo huku.
Sawa? Kaa mbali na mimi.
Mgeni kawa mwenyeji.
Sitaki udugu wa kuchekeana, udugu wa mijino siutaki. Sawa? Fanya kilichokuleta na mimi nifanye kilichonileta.
Kazi ipo.
Kama uliweza kususa kule na hapa pia unaweza ukasusa. Waswahili wanasema ukisusa sisi tunakula. Ukinuna nuna, ukicheka cheka, wewe sio njia.
Jamani, mpigeni makofi Dr. Kumbuka.
Hey.
Mimi nitavumilia.
Unasema?
Mimi nitavumilia.
Ari anaweza kaendelea, sijisikii upande huu kujibu, naona kama vile unatatalika upande huu. Nachotaka kuzungumza, Nimekupa nafasi wewe zungumza. Au na wewe naye chaji Yakobe.
Unampa nafasi wewe kama nani?
Eh? Mshambizana.
Unampa nafasi wewe kama nani sasa?
Mimi sina shida, nimekwambia anachotaka kuzungumza yule, zungumza wewe Haria. Wanasemaga ladies first. Nimekupa wewe nafasi kama mwanamke. Zungumza. Unanipa mgongo sasa. Umesikia hapo kwenye kabati la chipsi? Eh? Sema. Anachotaka kuzungumza, mmekaa mmeongea, mmeyatunga, mmeanzisha. Alichotaka kuongea yule, mimi sina shida kuzungumza naye. Zungumza wewe nikusikie kwa sababu wewe mtoto wa kike.
Alia si uongee tu, wewe sema.
Zungumza bwana, unamwambia hivyo nini ishara bwana?
Kumbuka, how are you?
Unasema?
How are you?
Hawa yupo hapa.
How are you?
Yuko Kumbuka.
Are you okay?
I am okay, I'm okay.
You good?
Yeah.
All right. Can you relax?
Yeah. Yeah.
Can we continue with the show?
Yes.
Yes? We good?
Yes. Okay.
Okay. Can Garabi join us?
Nimegundua na utakumbuka ukitaka maneno haya mafupi, muongelesha Kiingereza.
Hey!
Kwa hiyo Garabi kalianzisha.
Yes. Sasa, kumbuka.
Asante babu. Jamani tupige makofi ndio utakumbuka.
Yeah!
Garabi, Garawat.
Ngoja nikwambie kitu Garabi, eti Garabi.
Yeah.
Kumbuka. Kumbuka. Kwanza karibu sana. Karibu sana.
Nipo hapa.
Nimefurahi sana. Nilikwambia tangu ile siku ya kwanza.
Si useme asante Kumbuka.
Nimefurahi sana kwamba
Garabi, nimekwambia mimi ninanongwa, niache nongwa yangu ishe.
Aya.
Sawa?
Oh.
Ehe, endelea mamangu.
nimefurahi sana kwamba umejoin familia yetu ya Hello Mr.
Ndio.
Right msimu wa 6. Sijui umeelewa. Wote tumefurahi, si ndio? Unaona wote tumefurahi. Lakini sasa ndio ni kweli, ni kweli.
Wana mapenzi na mimi, wana upendo na mimi.
Lakini sasa
Hawana roho ya korosho kama Masasi.
sawa, sawa. Sasa hapa Mr.
Ndio.
Right.
Si ndio tumekuja kwenye hilo Mr. Right.
Mr. Right namba 1 ni huyu. Huyu anatakiwa atoe maelekezo, bila huyu hatuendi.
Kwa hiyo wewe huwezi kutoa maelekezo.
Siwezi, mimi am co-hosting.
Sawa, nitamsikiliza kwa sababu tuko kazini.
Haya.
Haya.
Tuendelee.
Naomba unisikilize. Kazi yako, majukumu yako unajua?
Na kusikia ndio unipe majukumu.
Wewe huo mdomo wako huo tunautegemea katika kuwapa watu ukweli.
Okay.
Sawa eh? Mtu ambaye anakuja hapa amepindisha pindisha, tunategemea atapata ukweli kutoka kwako. Mwambie ili unyooke, unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Usiwe kama hivi, kama hivi, kama hivi. Sawa sawa eh? Sio kwa Mr. Right tu anayekuja, hata kwa warembo pia tunawategemea sana. Ndio maana tumesema this time around kauli mbiu yetu ni kwamba usione.
So
So,
Yes. Kwa hiyo anayekuja hapa anapindisha pindisha, namuona huyu anaona so. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hiyo itakuwa ndio majukumu yako, usimkopeshe, usimcheleweshe.
we mwenyewe kama utakuwa unaenda hivi.
yeah, usiki.
Mimi usihusiki. Mimi usiniguse.
Aha. Ah, sawa, nimekuelewa. Kwenye majukumu yao nimekuelewa.
Hayo umeelewa?
Nimekuelewa vizuri. Over.
Over.
Kasema over.
Oi, jamani, Dr.
Yes.
Kumbuka, he's our new host na tunategemea mengi kutoka kwake, mbali na elimu ambayo utaipata mambo ya mahusiano, kwa sababu yeye pia ni mbobezi kwenye masuala ya kutoa elimu kama hizo, lakini pia burudani nyingi sana unazipata kutokea kwake kwenye msimu huu wa 6, si ndio? Eh? So Dr.
Yes.
Kumbuka, karibu sana once again, tupige makofi Daktari Kumbuka. Dr. Kumbuka, mahusiano yako yakoje?
Niliokuwa nayo au yalopita?
Okay.
Maana ukiniambia yakoje ya sasa hivi.
Ya sasa, ya sasa. Sasa hivi mahusiano upo kwenye, wanasema marital status ikoje? Uko single kwanza ama upo pair na umeoa ama upo date tu?
Mimi niko pair na nimeoa kabisa official.
Okay.
Ni baba ambaye anategemewa na sasa hivi najua wako wanatazama show na muangalia baba anapopambana ili njia uani isiote nyasi.
Okay. Hebu nakupa nafasi, ongea na mkeo ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza, ukipanda kwenye stage ya Mr. Right Show.
Si ndio? Hem, zungumza na mkeo mpenzi.
Najua Mamsapo kwa alipo sasa anavimba kwa sababu kamuona mmewe yuko kwenye stage kubwa kabisa, Hero Mr. Light, iko hii season ya 6.
Yeah.
Daktari kumbuka, ukiwa kama mume wako niko hapa. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtu ambaye sahihi na ananisikiliza, lakini pia tunasikilizana kwa sababu kwenye kusikilizana hapa ndo kunakuwa kugumu, lakini pia mtu ambaye ananiombea siku zote. Ninaamini mafanikio chochote kinachokuja kwenye maisha yetu si kwa mimi nguvu zangu tu, hata yeye pia kwa maombi ambayo anapiga goti na kuombea Mungu kambariki huyo anapokwenda. Hata nilipotoka nyumbani leo akaniambia pana, na kunyoshea na kuombea, nenda watu wakakujue, nenda Mr. Light kakujue, nenda ukanawiri, nenda ukastamili, nenda ukashamiri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimefika.
Jamani, mpigeni makofi shemeji, wengine mnamuita wifi. Mrs. Dr.
Mabaria toka Buza tulifika, waweke fensi tunarukaga ukuta.
Kumbuka. Yeah. Dr. Kumbuka, naomba moja kwa moja twende kumleta Mr. Right number 1. Uko tayari kumwona Mr. Right number 1?
Shauku yangu kubwa sana hiyo.
Anapokuja huko unamwambiaje? Yaani aje akiwaje kiwaje yani akilini.
Mimi kama kaida yangu akija aje na akili timamu. Sawa, akili timamu.
Akili timamu.
Ehe, kama akifanya katoroka odini tunao madaktari wa emergency hapa.
Okay?
Sawa, aje na akili timamu.
Mabibi na mabwana, piga makofi mengi kwa Mr. Right number 1. Hey.
Hello, Mr. Right.
Makofi. Hey.
Hello, Mrs. Right.
Hey.
Hello, Mr.
Yes.
Right.
Woo. Aha.
In my life, in my life, you're my sunshine.
Hey.
Makofi kwake, makofi kwake tafadhali.
In my life, you're my right.
Sasa mic yake iko wapi mliochukua?
Simpatie shida, nitampa mimi.
Amechukua mic hapa.
Aje na
Niamini leo hii sitamani mwengine tena.
Oya. Hi?
aha.
Kazi zangu mishe mishe,
Hey.
Aha.
nitarudi nyumbani mapema.
Tumevurugwa.
Leo.
Unaponipa baby, sitoka nikumize, na zile raha unazonipa wewe, napenda unavokata na kunipa taratibu.
Hello.
Mimi halo, mambo vipi? Kama kawa.
Mwanangu kimenishuka.
Sasa mbona kama vile garabi, mbona kama vile naona kama sielewi.
Jamani.
Naona kama mtu na kivuli chake. Eh? Naona akatangulia mtu kimekuja kivuli, sijui aliyotangulia ndo kivuli, aliyofuata ndo mtu.
Ndo hadi vitambaa, hata kama kivuli ndo hadi vitambaa.
Mpaka kitambaa ise. Mpaka zile nywele zilivyoachia achia kule juu hivyo hivyo.
Labda nimpime kama kule na moyo, fanya. Aha.
Mpaka bracelet ya bendera ya Tanzania.
Eh?
Kila kitu.
Ah.
Mnafuga ndevu sawa?
Hi.
Eh?
Bwana.
Hali usiende kuuliza na vingine.
Kwa hiyo sasa tumekaribisha Mr. Right number 1 ama Mr. Right number 1.
Eti ngoja kwanza niulize swali. Nyie mnakuja kama set ya moja.
Seti kwani hotpot?
Ngoja, lazima niulize, sawa? Sisi hapa tuko tunategemea Mr. Right mmoja, lakini wamekuja wao wawili, ndio tutakujua yani ni set moja.
Yaani ni wote wako single ama mmoja akamsindikiza mwenzake.
Yani wote ni mmoja ama wamesindikizana.
Okay.
Mimi ngoja nimjibu kama ipasavyo. Hapa kijana wangu ndo nimemleta kwa sababu hapa ndo wanapatikana Mrs. Light na huyu naye ni Mr. Light.
Lakini wewe uko vizuri.
Mimi
Huyo ni transport.
Wewe ni msafirishaji.
Hapo kiongozi hapo alisema kitu kimoja kwa kilianza kuja kivuli sijui moyo sijui nini. Kwa hiyo mimi nimekuja kama kumsupport na pia kumtafuta na kumsaidia kuchagua Mrs. Light.
Kwa hiyo wewe ndo kivuli leo. Mpigeni makofi kivuli. Sasa hapa
Ngoja, kwa hiyo ngoja. Huyu akisema hapiti hapiti.
akisema
Akisema hapana hapana.
kivipi?
Yaani sikasema anamsaidia kuchagua.
Yeah.
Sawa. Akisema kwamba hapana, kwa mfano mrembo mmoja hafai. Maanake huyu hata kama kamkubali pia hafai au?
No, yuko hapa kwa ajili ya kumsupport nafikiri, kwa sababu yeye akipenda maana na yeye kaka mtu yuko pale kwa ajili ya kusupport. Labda kama kuna mistari anaweza kaongezea, si ndio?
Yaani kajua anamsaidia kuchagua.
Samahani bwana, labda nizungumze ukweli.
Nisikujibie.
Huyu ameshindwa kuzungumza ukweli. Kwa ajili gani na yeye yuko hapa?
Ukweli ni?
Haya, kumbuka.
Ehe.
Huyu yeye ndo amekuwa sababu kubwa ya mimi kuwa mpaka sasa hivi niko single, alafu yeye ana mtu.
Aha, kwa mwenzako ana mahusiano.
Yeye ndo alisababisha.
Yeah, nilikuwa na mahusiano. Umeona? Yaani wote tulikuwa tuna mahusiano, lakini huyu ndo sababu kubwa sana ya mimi hadi sasa hivi kuwa single.
Sasa tulia hapo hapo.
Ndio.
Hiyo sababu utakuja kuijua baadaye. Ndio utakumbuka tunao Mr. Right number 1. Huyu hapa tutakwenda kufahamu majina yao, si ndio? Lakini kwanza hapa waga kuna utaratibu. Hawa warembo 12, sawa eh? Wanatakiwa wamchague Mr. Right kwanza kwa muonekano wake, jinsi ambavyo wamemuona. Je, walivyomuona wamempitisha kwenye mioyo yao? Sasa hivi ukiangalia taa zao zinawaka, lakini tukihesabu 1 mpaka 3 watafanya maamuzi kupitia taa zao. Yule ambaye anasema huyu Mr. Right kwa muonekano wake tu, mimi moyo wangu umemridhia, taa yake itaendelea kubaki hivyo hivyo inawaka. Sawa?
Nyekundu hiyo.
Nyekundu hiyo.
Kopa litaendelea kusema kopa hilo.
Kopa hilo itaendelea kuwaka. Yule ambaye ni msindikizaji naomba akae pale kwenye kile kiti pale.
Huyo transport sasa.
Transporter. Naomba ukae pale ili usichanganye.
Au cargo.
Mr. Right, piga hatua 4 mbele. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Hatua zake kubwa.
Wageukie warembo. Yes, namna hiyo. Warembo, bila shaka mmemwona Mr. Right number 1, si ndio? Mtanisaidia kuhesabu jamani. Ngapi hiyo?
2, 3.
Makofi. Makofi.
He.
Makofi. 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 Makofi haya sio kwa sababu warembo wamezima taa. Naona alio wanataka kunishambulia.
Ngoja kwanza. Kuna wamezima na huku pia wote?
Wote baba zote mama 12 zote sui zote mama zote off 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 light off light off light.
Wote wamezima. Wote.
Fanya mchezo nini?
Mimi makofi ni kwa sababu warembo wameelewa assignment bila shaka. Si ndio eh? Sasa mimi nilikuwa naomba twende kusikia kutoka kwao kwa nini wamezima taa sasa hivi, ikiwa ndo huyu Mr. Right wa kwanza ambaye anatengeneza historia kwenye msimu wa 6. Yeye ndo Mr. Right wa kwanza, alafu anapata taa zote zinakuwa light off.
Off. Yaani Garabi, Gara.
Mimi nimelia.
Mwanangu nikwambie kitu. Hali ya mamangu upo katika lazi zote za duniani, bora mama yako na baba yako watakusamehe, sio ya wananchi.
Nipo.
Wananchi wana radhi mbaya. Utaomba msamaha, ulize Tanzania hii ina watu zaidi ya milioni 60. Utaomba ngapi?
Hello, kwa kweli mtihani.
Na ni kweli. Ni ngumu.
Mtihani. Naomba niende kwa Hawa. Hawa. Mimi binafsi yangu kiukweli nikimwangalia Mr. Right kwa muonekano, wewe ukikaa pembeni yake pale mtapendezana sana.
Perfect match.
Lakini taa yako bila shaka ilikuwa ndo ya kwanza kuzimwa. Kwa nini umemzimia taa Doto sijui Kurwa? Kwa nini umemzimia taa? Kwa nini?
Hapana, sijaelewa.
Haujaelewa nini?
Sijamuelewa.
Usione so, sema kitu gani ambacho hujakielewa. Si ndio jamani?
Aswa aswa.
Usione
So.
So
sema kitu gani? Chane, wapi kafeli mwamba? Kwamba angekujaje angepata taa yako.
Hapana, hajafeli kwa chochote. Kwa mwonekano yuko sawa, ila kwa upande wangu mimi hapana, sijamuelewa.
kazi ipo. Angalia Garabi, muone yule pale aliovaa miwani huyo.
Naam. Winnie.
Nani Winnie?
Umeona
Anacheka hadi anaangalia juu. Ha, ha, ha.
au unaona nywele zao zinafanana kwamba anaweza kaendana?
Mbona umefurahi? Winnie, mbona umefurahi?
Winnie.
Daktari, hebu ongea na Winnie hapa. Mbona
Kabisa. Ngoja mimi nisogee kwa Winnie bwana Garabi. Tusikie bwana. I say haya Winnie. Umemsikia mwenzako Hawa pale. Nadhani Mr. Right umemuona hapo. Sasa hii nafasi yako wewe. Kwa nini na wewe pia umezima taa?
Sababu kwanza ni mfupi kama mimi.
Zungumzia hapa.
anasikika vizuri?
Cha kwanza ni mfupi, mimi mwenyewe ni mfupi. Alafu pili wanafanana, so nitawachanganya.
Wewe tena.
Hiyo sababu hiyo.
Sababu ya
Kuwachanganya, si unaweza mmoja tu ukamuunguza labda na jalo ukamwacha alama, unaona vizuri eh? Sababu hiyo.
Tuwachanganya.
Mimi sio sababu kama mtu unampenda kweli una mapenzi naye, na kama mtu kweli unaona anakuvutia sio sababu.
Mfupi, mwenyewe mfupi.
Wewe una support hapo chini, unajua umepata kitu.
Ndio, ndio maana nimesema
Sio mbaya, na yeye unaweza kumwambia pia siku nayo kuna sasa matravota yale marefu ya wanaume wanavaa, unavyo sawa.
Ina maana nitakuwa natembea na viatu muda wote jamani.
Si mradi tu unajua kwa kitu Winnie, unaweza kumtengeneza mwanaume ambao unamtaka wewe.
Ni kweli kabisa.
Uongo hari kulingana na mapenzi ulionayo moyoni mwake.
Kweli kabisa. Kabisa.
Usiangalie huo mtazamo. Angalia wewe ulichokipenda kwamba anaweza kukifanya hivi. Unaweza kukataa mke pia, unaweza kumfanya kwa Nicki Minaj, unaweza kwa Beyonce, vile unavyotaka wewe kuwa. Hali ya unaona mzungu bana. Watu wamewekeza. Muone huruma mtoto wa watu.
Hapana, kwa kweli hapana.
Basi sawa, Winnie amesema ya kwake, Hawa amesema ya kwake. Wengine tutazidi kuona jinsi ambavyo tunakwenda kwa Mr. Right number 1. Bro, naomba uje simame hapa ulipotokea hapa. Mpigeni makofi ya Mr. Right number 1.
Kwa jina naitwa Hassan Hamisi Kiayaye almaarufu kama Zompa.
Una umri gani?
Umri wangu ni miaka 25.
Unashughulika na nini Zompa?
Sisi kazi yetu ni videographer, mara nyingi ni madesigner.
Madesigner wa nini?
Designer kumpendezesha mtu, yani ili upendeze tunaambia wewe vaa kitu fulani kina hichi na hichi.
Ah, kama ma stylist. Aha, wewe pamoja na mwenzako hiyo.
Tunashirikiana.
Aha.
Yaani kwamba mna duka ama ni mtu anakuja tu na nguo zake unampangilia ama
Na ofisi.
Yeye mtu anakuja na vifaa vyake, si ndo tunampangilia ili upendeze, vaa hichi na hichi na hichi kutokana na sehemu ambayo anaofanya nini anayekwenda.
Okay. Mnaishi wapi?
Sisi tunaishi Kunduchi.
Kwa mnaishi pamoja?
Tunaishi wote pamoja.
Mama.
Mnaishi kwenu au wenyewe tu nyumba yenu?
Sisi tunaishi nyumbani.
Kwa wazazi.
Nyumbani kwenu kwa wazazi.
Nyumbani kwa wazazi.
Kwenye mishe zako ambazo unafanya. Sawa. Ene, wewe pamoja na mwenzako. Kipato kikoje?
Kipato chetu huwa kinategemea. Kuna kipindi muda mwingine tunapata kidogo, muda mwingine tunakuwa tunasuasua, kusema ule ukweli.
Mmepata. Sema mmepiga. Kwamba leo mmetoboa.
Yes.
Ngapi?
Siku za kupata kama hiyo kazi ambayo tuliosema ya video tunapata labda 300,000, 250,000.
Kwa siku. Okay, sawa.
Sio kwa siku, kwa maana ndo siku zinafuatana kama unavyojua. Unaweza ukashuti leo ukakaa siku 3, 4, 5 mpaka 6 hujapata kazi nyingine.
Okay.
Kwa maana kwa labda kwa mwezi unaweza ukatoka labda mara 2 au mara 1, mwezi mwingine usitoke kabisa ukawa upo tu.
Okay.
Okay, lakini tuseme kwenye upande huo wa kipato kwa mwezi, sawa.
Ndio.
Hamna kwa mwezi mmoja mnaweza mkatengeneza kama kiasi gani?
Kwa mwezi mmoja hakuna labda 450, 500.
Naomba tuangalie reactions za warembo baada ya kuona profile ya kwanza. Ngapi hizo?
2, 3.
3.
Dr.
Sasa hapa naomba tumuite tena nani?
Kumbuka. Hey, karibu kabisa.
Mbona muite jamani? Muite tena?
Twi.
Haya, hebu jitetee hapa.
Mimi naona watu wanakalili maisha.
Okay.
Kwa sababu hata iko kipato ambacho nilichokizungumza mimi kwa kule kwetu au ni sehemu nyingi, kama unaamua kupanga ni unapanga. Kwetu kuna vyumba hadi 15,000 unapanga. Umeona vizuri eh? Na kuna vyumba hadi vya 7,000 unapanga. Lakini kuna watu wanakalili kwamba yule anaishi nyumbani basi ni mtoto wa mama. Hapana, hiyo kitu inakuwa sio nzuri. Kuna mzazi mwingine jinsi ambavyo anavyopenda kuwa karibu na watoto wake, basi hataki iko kiswala la kufani la kupanga. Yeye anachukia labda mimi nikikaa kwa mama yangu. Je, tukienda kupanga tukishindwa kwenda kukaa kwa mama yake atataka? Kwa mama yangu mimi changamoto. Je, kwa mama yake? Yaani kwa mama yangu roho inamuuma. Je, kwa mama yake itawezekana kweli?
Na umeona wapi mwanaume akaishi ukweni?
Wapo watu wanaishi.
Si ndio maana nimekwambia twi.
Hii ni profile ya pili. Sawa eh? Ya Mr. Right. Kwa nini yupo single? Hem, tupitishe hapo.
Mi nipo single kwa sababu ya naona kama ndugu yangu yeye ndo alichangia sana mi kuwa single. Mi nilikuwa na binti Nipo naye tunapendana. Yeye anakaa kwao, mimi nakaa kwetu. Tupo katika mipango yetu ya maendeleo kwamba baadaye tutakuwa wakina nani. Yule binti katika mihangaiko yake, jinsi ambavyo alivyonihadisia ni kwamba alipanda bajaji, alipopanda bajaji dereva wa bajaji ile alitaka kufanya nini? Kumkaba. Alivyorudi ni alirudi simu ana. Sasa kipindi anahadisia na bwana shemeji yake hapo alifanya nini? Alikuwepo. Katika kusikiliza akasemaje? Bwana, hapo hakuna la kufanya, inabidi twende wapi? Twende kituoni, kwa maana polisi. Kweli hatukuweza kumpinga. Japokuwa yeye mwenyewe bibi alisema, bwana kama ndio hivyo simu zinanunuliwa na kila kitu, basi tuachane nayo. Basi yule alisupport sana, aling'ang'ania sana kwamba twende twini wangu. Basi kweli tukaenda, tumetoa taarifa pale, tumefuatilia fuatilia, tukabidi tufanye, tukabidhiwe mpelelezi ambaye yeye ndo ataisimamia ile kesi. Sasa unajua nini ambacho kilichotokea? Yule mpelelezi yule ndo aliyemuoa yule binti yule.
Yaani kapeleleza kesi, mwisho wa siku akaamua ahukumu na kabisa baada ya kupeleleza.
Sasa ukawa mume wake. Kwa hiyo baada ya hivyo nikawa mimi namlaumu ndugu yangu kwamba bwana wewe ndo umesababisha, kwamba wewe ndo umesababisha, tusingeenda kule polisi tusingepata, yani yule asingemuoa. Ndo akanishauri bwana twenzetu Mr. Right.
Okay.
Kule kuna vitu vikali zaidi ya vile, hebu twenzetu.
Mpigeni makofi Zompa. Sasa Zompa tumemsikia. Zompi njoo.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Zompi. Huyu Zompi.
Yule Zompa.
Simama hapa. Simama hapa na mic hii hapa. Mic hii hapa. Hem, tupe story. Wewe ndiye ambaye ulisababisha, anakulaumu mpaka sasa hivi. Sawa. Anakulaumu kwa sababu wewe umempeleka kule na akaondoka. Kwanza hizo lawama unazipokea?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Kweli nazipokea na ndio maana nikahitaji kusovu, nikasema itabidi twende Mr. Right.
Wewe upo kwenye mahusiano sasa hivi. Je, unaishi na huyo mwenza wako?
Ya, mimi naishi naye na nampenda sana. Sijajua yeye ila mimi nampenda sana.
Pale pale nyumbani.
John Cena anakaa kwao.
Inabidi mwambie kama una chumba kimoja au kila mama yao hapa kila mtu ana chumba chake, yani nataka kujua. Yani ndio hicho.
John Cena yule anakaa kwao. Kwa hiyo kuna muda, kuna sababu ukitaka kuzitoa zitoe sababu zenye mashiko. Umeelewa? Kuna msanii hapa Tanzania mkubwa sana anakaa kwao Salasala kama Soma Dare anakaa kwao. Sawa? Kwa hiyo kweli unaweza ukawa na sababu ya kumtoa mtu, lakini inatakiwa utoe sababu ambayo inafanyaje yenye kueleweka. Unajua mtu kasharibikiwa.
Zombie, sorry, zombie. Nyumba yenu ni nyumba vingapi? Vyumba vingapi nyumba yenu?
Nyumba. Kwa mahesabu ya haraka haraka nyumba kubwa ina vyumba kama 8 hivi, alafu mabanda ya uani hivi nadhani kama 6.
Ukiachana na watoto na dada yenu wa kwanza alafu mkaja nyinyi akafuata wa mwisho. Nani mwingine anaishi hapo?
Hapo. Hapo tofauti na wapangaji ni sisi tuna mama yetu.
Umeona nilichokuwa nakwambia? Na endelea, endelea, endelea.
Kwa sababu huyu tayari kasharibikiwa, umeona? Amekuja hapa kutafuta Mrs. Light. Na hata wanao pia wamekuja kutafuta nani? Mr. Right. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na sababu nyingi sana unamtia unyong'onyo huyo hapa alofanyaje? Aliyekuja hapa kutafuta manzi. Sijui tunaelewana? Umeona? Pia haulazimishwi mtu kumpenda. Umeona? Unaweza tukasema mimi sijampenda, lakini sababu unazozitoa hizo zinaweza zisieleweke na ziwe hazina mashiko. Afu watu wanaokutazama wakaona, ah, kumbe akili yake imeishia pale. Umeona? Huyo bwana hapo wallet yake hapo. Wallet yake alikuwa nayo hapo. Umeona? Ina pesa nyingi sana. Ambapo sasa hivi tukasema vipi?
Chineke.
Twende tukafanyaje? Tukatafute chumba sasa. Hii sababu yeye si kwa sababu mtu anakaa kwao. Umeona? Tukatafute chumba sasa hivi hapa.
Aria, chukua wallet.
Ndio anachokifanya.
Aria, chukua wallet.
Mimi napenda mambo kwa ushahidi. Mambo kwa
Na Aria sema kweli. Aria sema kweli.
Endelea, bafu endelea. Ali anaangalia kule. Hapo usichomoe mtoto wa Arusha.
Inatosha chumba?
Moja moja chini hapa.
Moja moja chini, yani moja moja.
Moja moja chini
Mtoto wa Arusha.
Tu.
Chumba inatosha?
Haziruhusi kudondosha chini.
Mpe garabi moja moja. Mpe garabi moja moja.
Moja moja mpe.
Mimi na wasiwasi isiwe ile hela 450,000 ndio leo imepatikana iko kwenye pochi. Ile ya mgao. Mimi na wasiwasi kweli yani. Akili yangu hainitumi. Ikifika 450,000 ujue ile ya mgao 220, 220 huko. Tutayaona.
Zitoe, zipo nyingi. Mimi yangu siwezi kuitoa hapa. Zionyeshe.
Wini unaona? Pesi.
Hebu hesabu. Tunahesabu tunaangalia.
Mate yanawatoka. Mate yanawatoka warembo. Mate yanawatoka. Nehi.
Mungu huyu. Utakutana na tarasimu humo.
Kuna dola hiyo. Dola. Hii sio dola. Sio.
Haya, sasa hapo Garabi. Naomba nikuulize swali.
Yeah.
Ushaelewa? Naomba nikuulize nini? Nikuulize
Hiyo ni bei gani Garabi kwanza? Kabla hajauza swali lake. Ni bei gani? Hiyo ni bei gani?
200,000.
Si nilisema mimi, nikaribishia. Wengine sisi tuna Mungu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi kwenye wallet yangu hii haijafika kikweli. Kwenye wallet yangu haijafika.
sio wewe peke yako, ni wengi wa hapa, asilimia kubwa. 80% hakuna mwenye 200,000 mfukoni.
Bigi, Baf.
Twende hapo.
Hebu tuone wallet yako.
Tupe.
Tuone wallet yako.
Wallet.
Ana muamala Bigi.
Kwenye simu
Mimi ninayo lakini kwenye gari kama naruhusiwa niilete.
Hapa, kwani kila mtu kaja na
Mimi ninayo, niko kwenye gari yangu. Kama naruhusiwa mtu akachukue alete.
Wapi? Pocket money hapa.
Iko zaidi ya hiyo.
Si twende hapa.
Ndugu yake Zompa. Ndugu yake Zompa.
Hapa.
Sasa
tupo hapa.
Simu nani ana? Toa cash money.
Cash money.
Hebu niangalie kadi.
Mambo kwa ushahidi.
Hebu kadi. So expire hii.
Expire vipi sasa?
Kadi mbona?
Da bro, sijachomoa hata mchukua. Sijachomoa.
Ngoja, unajua
Sasa yule wallet yako iko wapi?
Huyu mwenyewe alosema kila mtu ana, yeye mwenyewe ana hela kwenye wallet yake. Yeye mwenyewe huyu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua inatakiwa tufanyaje?
Au hapa mnashauri.
Hatuwezi kushare, tunashare vipi sasa? Hatuwezi kushare.
Atoe wallet yake.
Sisi kama sisi.
Atoe wallet yake.
Twende kwanza kwa nani? Kwa nini? Kwa
hiyo 200,000 hapo alipo.
Unamwachia
Nampa 10,000.
Hapa sio kwenye simu. Lazima twende kwa kweli.
Mimi of course sina.
Ana.
Sina hata wallet.
Ngoja niwaambie kitu.
Sina hata wallet.
Unajua?
Inatakiwa tuongee kitu kilichofanyaje?
Unajua?
Gentleman wowote.
Zompa
lazima uwe na wallet.
We Zompa. We Zompa, tulia basi. Tulieni.
Wataitikia ngoja.
Tulia. Tulieni. Hapa ameingia msitu wa Vibwengo, sikia? Tulieni. Umeelewa? Huu msitu wa nini? Wa Vibwengo. Hapa tunaongea kwa kunena. Sawa?
Ndio.
Mwisho wa siku hapa tutatokea samaki wa Ruvu mzozo, unamjua? Nenda Ruvu kamnunue. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho kizuri sana. Garabia wasitupande. Hawa wasitupande.
Ndio.
Ukitaka kuleta mada hapa mwanaume lazima ina wallet. Nitakuuliza pia wallet yako pia ya bei gani? Imezidi sana 10,000. Utasema nakushusha. Bwana wapi bwana ya Wamasai, ya Wamasai. Wanatepezaga wale.
Okay.
Wallet ni 25,000.
Sawa.
Yaani wallet yenyewe nao ni kiasi.
Zompa na Zompi. Yes, nawashukuru sana. Mpaka ameshachanganya. Nani ambaye tulikuwa tunadili naye?
Hapo sasa.
Tulikuwa tunadili na nani?
Huyu hapa.
Ni huyu hapa. Haya bro, asante.
Nilikuwa naendelea. Naomba
basi Time yako shakata.
Cargo. Cargo, transport cargo.
Time yako shakata. Wewe ni msafirishaji tu. Okay.
Lakini
so bro, pole kwanza kwa kupata upinzani hapa, manake kumbuka ametoka upande wako, Asagwire hayuko upande wako. Sijui Bigi kule, manake Bigi tena mmeshamingilia kwenye wallet yake pale, nafikiri naye sijui.
Bigi ndo hana hata 100. Wenye mili kama ile ndo ogopa. Mdogo anaanza chakucha.
Wewe tajiri huyo.
Bigi.
Bigi tajiri bwana.
Bigi lazima mjibu.
Bigi. Bigi anatuzalaulisha huyu.
Hebu mjibu Bigi.
Tunazalilika.
Bigi atembei na hela kwenye wallet.
Kwani kijana Shida ni nini?
Tajiri.
Imeisha hiyo.
Juu ya nini papa? Anyway.
Profile ya Mr. Right ya mwisho imekwenda hewani, tumesikia. Tumekuwa na machagizo hapa hapa na pale na time inakata kwa Mr. Right wawili, unatakiwa wapande hapa pia tuendelee kuwapambania. Sasa Tris tumemsikia alitoa kauli yake ambayo pia imeleta mjadala hapa. Sasa kwa hii profile ya mwisho, warembo wanasemaje kupitia podium zao? Kuna taa ambayo itawaka, kama hatopata taa huyu ataingia kwenye record. Nafikiri toka Mr. Right ianze, sijui kama kuna Mr. Right wa kwanza aliingia na mkosi kwa staili hii. Hebu nisaidie kwa hesabu hii ni ngapi?
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Naomba tusikitike kidogo. Alafu naomba tuite Twini.
Twin.
Bro, sikia. Asagwile ulimnongoneza jina. Asagwile, naomba ututajie jina ili bro kama naona kuna hiyo nafasi aendelee kuipambania. La atachapa lapa.
We mzuri lituli wewe, umechaguliwa lituli wewe.
Tuli njoo. Endelea kuimbia, endelea kuimbia.
Lituli wewe.
We mzuri lituli wewe, lolololo lituli wewe, umependwa.
Tuli wewe. Tuli wewe. Tuli, simama hapa. Zompa, tunakwambia usione.
So
So
Vipi? Tukupe nafasi ama tu yarudi? Njoo hapa.
Zompa ana matumaini kweli.
Ah, Zompa. Ongea naye mpeleke kwa mama.
Kwa nini Litu? Huyu bwana jina amelikosea.
Lituli, ameliswagisha. Ameliswagisha tu.
nilikuwa naimba.
Haya sawa. Mara kwanza naingia nilimuona yeye. Na kama yeye ni angeniwashia taa, kusema kweli nisingemkubali. Kwa sababu siaminiki sana kwa mwanamke ambaye yani akimwona mwanaume tu kampenda. Mimi sijaona kwamba wote kwamba kweli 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 hawajanipenda, sio kweli. Lakini kwa nini tu? Ukweli, tunaongea ukweli. Tuongee ukweli jamani. Ujue kullu haka wa inkana mura. Tuongee ukweli.
Sema ukweli japokuwa uchungu.
Ehe. Kwa mwanamke sio kweli bwana kwamba ukaka nimemuona hapa hapa. Haipo hivyo. Lakini mimi udada jinsi ambavyo nilivyomuona kusema ukweli, mimi nimevutiwa naye. Na nimeona kweli anafaa nini? Anafaa, anarekebishika, anaelezeka. Kwa mimi nilivyomuona tunaendana.
Analeke?
Unaongea na sisi, unaongea na Lituli.
Anaelekezekeka.
Nashangaa unajua Galabia na kuangalia wewe anasema inarekebishika.
Ongea na Lituli, usio so.
Kama ninavyosema hivi, mimi ndo nimefika hapa sasa hivi na mimi sijawaona wote hao. Mimi ndo nimekuona wewe hapo Turi. Sijui mwenyewe ulikuwa unasema vipi. Hayo maneno ya watu achana nayo. Watu wanalala barabarani. Umeona vizuri? Siamini kama mtu kwao anapo alafu alale barabarani. Sio kweli. Ila wengi wanaolala barabarani kwanza kwao hawana, alafu pili katika umji ni wageni. Ushanielewa vizuri? Ndo wanalala huko mabarabarani. Lakini kama mimi siwezi kulala barabarani, kwanza nina kwetu. Yaani unapo sehemu ya hata kama tutaishiwa kodi ukitaka tukienda kupanga, ina maana sehemu ipo, mamangu yuko hapa pada, babangu yuko hapa pada. Wapiga kelele wengi ni wakuja. Maneno kibao, kama mtu maneno kibao je huyo kaja hapa town. Sisi ndo wakali downtown kitambo hapa. Na
Haya, asante, mpigeni makofi.
Arora.
Mpatie mic Tuli. Mpatie mic Litu. Sasa Litu, ni time yako ya kumjibu. Sisi tunakuambia kwamba usione ndio au hapana.
so
Hasani au Zompa.
Mwache endelee.
Kwanza kabisa sijavutiwa na status yake. Pili, ana sifa. Cha tatu, age.
Nini? Cha tatu?
Age.
Kwa maana hiyo ni yes au no?
No.
Asante. Pigeni makofi Litu. Bro, mic hii hapa.
Zompa, Zompi naomba uje turudi kwenye nani yako.
Transport. Twi.
Eh bwana, haijawa bahati.
Bwana Garabi.
Eh bwana, ondokeni. Njia hii hapa.
Garabi, ngoja, ngoja.
Wapigeni makofi. Eh?
Anza kupata.
Nini?
Wapate nini tena?
Haria, umeonekana muda mrefu Haria, una hujuma na hao watu.
Eh, wapate nini? Nini?
Hebu mwacheni, labda mwenyewe ndo aloelewa.
Labda yeye Haria kama umemuelewa, njoo, njoo Haria. Ukaishi Kunduchi kwa wayao. Kunduchi kwa wayao.
Wapigeni makofi jamani. Waite twi.
Twi.
Halo. Ila kusema ukweli jamani, jamaa mpaka anapotongoza hapa, twende babangu yupo, mamangu yupo kweli.
Umekiona iko eh?
Ah, yaani unamtongoza baby, unasema wanangu babangu.
Na usiombe mkute mama mkwe garibia anapika vitumbua mama mkwe wako.
Ona nikwambieni.
Wale wanatafuna wale vitumbua.
Lakini kumbuka wabishi jamani.
Hey. Hey, wewe usiingilie useme wabishi, wewe ndio kuna cha kelele hapa.
Ngoja sasa hapa nitawakataa na tuko hapa.
Tutakataa vipi hali ya wewe kwenda
Lazima kitu wote mmewageuka jamani.
kufa hujui hali ya makaburi uyaoni?
Basi ngoja jamani, basi hata tuwakaribishe vizuri wageni.
Hali sasa ndio nikupe mfano.
Wote mmemgeuka jamani.
Sisi ndo kaka zako hali. Chukua mfano tu kwamba wewe ndo Lituli alichukuliwa pale. Ah, mbona ukata mfano?
Uko tu
Ndio unakuja naye kaka zako kwetu.
Jo. Yule kaka pale kweli nilikuwa namuonea huruma.
Nani?
Pale akati mnamzodoa nilikuwa namuonea huruma.
Huruma kivipi?
Nilikuwa namuonea huruma vile si mnyonge anatia unyonge. Ila alivyokuja hapa kuleta mambo ya hela nikaona hapa kazi ipo hapa.
Comment yako ni ipi mtazamaji wa ST Bongo? Mr. Right number 1 wa season ya 6 episode ya kwanza. Ametengeneza historia, hajapata taa hata moja, japokuwa ameonyesha kama yote, tena akiwa na wakili wake. Yeye kama Zompa na Zompa.